Wakizungumza katika mkutano ulioandaliwa na mbunge wa jimbo la Chato Dr. Medard Kalemani, wamesema kero hiyo kwa sasa inahatarisha maisha yao hasa kwa hofu ya kukosa chakula, huku hatua za haraka bado hazijachukuliwa.
Ukienda ukakumbana na nani na mchungaji, hajali kuwa hili ni shamba la bibi kizee wala ni shamba la nani, yaani wanapitisha mifugo bila kujali. Ukiwaambia jibu wanasema kwamba mtatufanyaje, mtatupeleka wapi? Tuna ng'ombe za viongozi wakuu humu kutoka nani ngazi za wilaya.
Inadaiwa baadhi ya wafugaji wamechukua ng'ombe wa Wanyarwanda waliofukuzwa katika hifadhi, hali ya kuwa kijijini hapo hakuna sehemu kubwa ya ufugaji.
Amulioni hilo mwenyekiti na pamoja na mtendaji, tunaonewa na hali mpo. Kwa nini hamzuii hizo ng'ombe kutoka nje kijiji jirani?
Hizi ng'ombe tunashindwa hata kuelewa kwamba kuna nini pale katikati. Kwa hiyo tumeshashindwa na wananchi wanalia kila siku. Hizi ng'ombe zimeshashamiri na wenye ng'ombe zaidi zaidi wamo humu katika kijiji hiki.
Diwani wa kata ya Bwina Sospita Nyamang'ondi amesema pamoja na wafugaji kutakiwa kulipa faini ya uharibifu wa mazao, lakini wanagoma na hakuna hatua zinazochukuliwa.
Wenye ng'ombe na amelisha na anakuambia anaongea wakubwa, sio wakuu, sio yeye mwenyewe ameongea wakubwa. Wakubwa ni wapi kijijini? Si ni wenye mji na mtendaji, na ndio wanapigwa faini, hawalipi. Mimi nakuwaga muwazi.
Mbunge wa jimbo la Chato Dr. Medard Kalemani ametaka kamati ya ulinzi na usalama wilaya ilifanyie kazi, lakini hata yeye atalifikisha katika ngazi zingine.
Mimi nimelichukua kama mbunge, nitakwenda kuzungumza naye tuone ukubwa wa tatizo na tulitatue namna gani. Kama litahitaji vyombo vingine kuvishirikisha ili kuondoa tatizo hilo, tutafanya hivyo, lakini ninajua kwa ngazi za juu jambo hili linafanyiwa kazi kwa hatua kali sana na linafanyiwa kazi katika hatua mbalimbali, lakini kwa sababu ni jambo limekuja, Mheshimiwa DC, mimi niombe sana, hebu tulichukue tukalifanyie kazi.
Pamoja na hayo, mbunge Kalemani amewaahidi wakazi wa eneo hili ujenzi wa barabara, soko, umeme wa uhakika na ujenzi wa kituo cha afya.